Kwa majina ninaitwa Domitila Malangalila, ni msimamizi wa Greenhighland Day Care, na hapa tulipo ni darasa la watoto wadogo ambao tunaita baby class ambao wameanza mwaka huu. Historia ya Greenhighland kwa kifupi sana ni kwamba tulianza mwaka 2021 mwezi wa kwanza tukiwa na watoto wawili na mpaka sasa tuko na watoto 62. Na watoto hawa wamegawanywa kwa madarasa mawili ambapo hawa ndio wameanza mwaka huu na darasa lingine ni wale ambao wako mwaka wa pili. Wapo wale wanaoandaliwa kwenda class 1 na wapo wale wanaoandaliwa kwa mwaka unaofuata kwenda class 1. Hii ndio historia fupi ya shule yetu. Changamoto tunazopata kwa watoto, kweli watoto wengi ni watundu, lakini kwa sababu sisi ni walimu na tumesomea taaluma hiyo, tunajua jinsi ya kuweza kukaa nao na kuwafundisha. Na hili darasa tunaloona ni watoto wadogo sana, lakini na kila watoto kila, yani kuna tofauti ya umri, lakini wanafundishwa darasa moja na kila mtu anafundishwa kila anachostahili kutokana na umri wake. Michezo ni wote wanapenda, lakini si kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine michezo, mwingine anaweza kapenda kubembea, mwingine anaweza kuchezea michezo mingine. Kwa hiyo tunayo michezo ya ndani, michezo midogo midogo ambao wanaweza kawa wanachezea kama watoto wadogo, na wale ambao ni wakubwa kidogo wanapenda sana kubembea na kukimbia, ndio michezo ambayo wanaifanya. Ninawashauri ya kwamba ni vizuri wakawaleta watoto wadogo. Mtoto mdogo unaweza kusema na mwaka mmoja na nusu au miaka miwili, wakasema ngoja akae labda na msichana wa kazi nyumbani. Lakini mtoto anayekuwa shuleni ni tofauti kabisa na mtoto anayekaa na msichana wa kazi, kwa sababu anapokuwa shuleni anaendelea kujifunza vitu ambavyo vinaendelea shuleni. Hatajua kuandika, lakini kichwani anajua. Mfano, ukiwauliza hawa watoto wakutajie hata sehemu za mwili kwa Kiingereza wanajua, lakini kwa kuandika hawajui, lakini kwa kusema wanajua. Kwa hiyo inamsaidia baadaye akija kujua kuandika, anaandika kitu ambacho anakifahamu. Kwa hiyo kwa upande wa shule yangu changamoto hiyo nimejaribu kuitatua hasa kwa kukaa vikao na wazazi mara kwa mara na kuwasisitiza, kwa sababu watoto wetu wanapata uji shuleni na wanapata chakula cha mchana shuleni. Kwa hiyo huwa nawasisitiza wazazi mara nyingi kwamba wajitahidi sana kulipa michango yao kwa wakati, na pia wanapochelewa, mimi huwa sitegemei tu michango, pia ninafuga, pia ninafanya vitu vingine ili niweze kukidhi kuweza kuwahudumia watoto. Kwa wazazi kama hao huwa tunaongea, kwa sababu walioko hapa sio wote wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo huwa tunaongea hata kumgawia awamu ile ada aweze kulipa kwa awamu. Nimeweka ada unaweza kulipa kwa awamu 4, lakini mwingine hata tunaweza tukaongea akalipa hata kwa kila mwezi, ili angalau mtoto wake aweze kusoma hapa. Japo wengine wako mbali wanapenda watoto wao wasome hapa. Kwa hiyo changamoto nilionayo pia ni usafiri, kwamba ningepata usafiri wazazi wengi sana wanatamani kuwaleta watoto wao Greenhighland, kwa sababu kwanza hapa lugha ambayo wanafundishwa watoto ni pure English. Kwa hiyo sasa wanatamani sana, lakini wako mbali. Lakini ninamwamini Mungu kwamba mbeleni naweza nikapata usafiri, basi nikaweza kuhudumia yani jumuiya ambayo inanizunguka pia.
Habari, kwa majina yangu naitwa Ticha Saumu, ni mkuu wa shule ya Greenhighland Day Care. Shule yetu inakabiliwa na changamoto ya madarasa. Kwa sasa tuna madarasa mawili na tupo na madarasa manne ambayo kuna baby 1, baby 2, middle class na upper class. Bado kwa hiyo middle class wanakaa na upper class na baby 1 wanakaa na baby 2. Kwa hiyo tuna changamoto ya madarasa. Kwa hawa watoto wadogo ambao yani kidogo kuna changamoto kwa hawa watoto wadogo kabisa baby 1 na baby 2 kidogo wana changamoto, ila kwa hawa middle class na upper class kidogo wanajielewa, wanaweza wakaandika wenyewe, wakasoma, wakawapa madaftari wakaandika. Ila kwa hawa baby class wanahitaji uangalizi mkubwa sana, kwa sababu bado ni watoto, wanahitaji care. Walete watoto wao, watapata malezi bora na elimu bora pia. Na pia tupo na walimu waliobobea katika ufundishaji na pia katika upande wa malezi. Napenda serikali tusaidie katika ujenzi wa madarasa ili kwa sababu tunatamani kuendelea kufungua shule ya primary. So tunataka serikali tusaidie kidogo. Tulifanya tour ya kwenda kutembelea shule moja hivi ipo Korogwe. Tuliwatembelea wenzetu, tukaenda tukachangana nao, tukakuwa nao katika darasani, tukaangalia zetu wanavyofundisha, tunachukua na nili mzazi ategemee kuwa mtoto wake akimleta hapa atapata malezi bora na pia yupo katika mikono salama.